Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa channel yetu ya Sheikh Ramadhani Online TV. Naam, tupo katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga. Tumekuja hapa kufanya muhadhara. Tunategemea kuanza muhadhara wetu siku ya Jumatatu insha Allah, baada ya swala la asr. Nipo na mashekhe hapa, labda wanaweza kujitambulisha insha Allah. Shekhe, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Ali Hussein Saidi.
Naam.
Naam.
Naam, Shekhe Ali, umesema Ali,
Ali Hussein Saidi.
unauzungumziaje ujio wa Shekhe Ramadhani Baraka katika mkoa wako, na labda ulikuwa unamfahamu zamani au ndio kwanza umemuona?
Kwa kweli tuna furaha kwamba tumempokea kijana tunamfahamu kupitia mitandao.
Naam. Naam.
Sasa tunafurahi kumwona live. Mashaallah.
Labda ulikuwa unawaambiaje Waislamu wa wilaya hii ya Igunga?
Nawaambia wawe tayari kumsikiliza kijana kwa sababu ana maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, anatangaza dini kwa ujumla, na ni kigezo kizuri kwa watoto kama yeye kuweza kujitahidi kumwiga.
Naam. Naam. Inshallah.
Naam.
Naam, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu, bado nipo na Shekhe Ramadhani, labda anaweza kuwasalimia Waislamu alafu tukaendelea. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naam, Sheikh, Waislamu wanakutazama wa duniani mbalimbali, unaweza kuwaelezea vipi? Yaani una chochote cha kuambia kwa muda huu?
Naam, na furaha sana insha Allah.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza niwasalimia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Naam, mimi na furaha sana kuja katika mkoa wa Tabora,
Wilaya ya Igunga.
wilaya, naam, wilaya ya Igunga, nilikuwa nimesahau kidogo insha Allah. Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Allah kama alivyosema Sheikh hapa kwamba tunataraji kufanya muhadhara katika siku ya Jumatatu insha Allah, Allah akipenda. Manake bila insha Allah huenda tukawa tumeandikiwa kwamba kesho tufe. Kwa hiyo lazima tuseme insha Allah, Allah akipenda insha Allah.
Sahihi sahihi. Mashaallah.
Na
Mashaallah, mashaallah. Naam.
insha Allah na furaha sana.
Naam, wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Sheikh Ramadhan Baraka Online TV, nadhani mmemsikia Sheikh Ramadhani na mmesikia sauti yake na mmemuona na nadhani mmehakikisha ni mwenyewe. Lakini tupo watu wanne hapa, ila kuna Sheikh hapa naye anaweza kujitambulisha alafu tukaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa
Ndio, naitwa Baraka Ramadhani Zaid Baraka. Naam, tupo katika mkoa huu wa Tabora, wilaya ya Igunga.
Naam. Yeah.
Makusudio ya kuja hapa ni kufikisha dawa, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yafikie watu na miujiza kwa makarama na uwezo wa mtoto wetu huyu Ramadhani Baraka aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hizo ni fadhila za Allah humpa amtakaye. Naam.
Labda ujitambulishe, watu wengine hawakufahamu, ujitambulishe wewe nani na kwa Sheikh Ramadhani ni nani yake.
Na mimi naitwa Baraka Ramadhani, huyu baba yake Ba Ramadhani, mimi baba yake Ramadhani Baraka Ramadhani Zaidi Baraka, na ni mtu ambaye natokana na ukoo wa mzee Zaidi Baraka, Ujiji, Kigoma. Kabila langu mimi ni Mgoma.
Naam.
Ukisema Mgoma ndio asili, ukisema Mgoma ndio asili ya Kigoma Ujiji, na watu wa Ujiji wote, kabila kubwa katika mji wa Kigoma wanaishi Ujiji pale.
Naam.
Naam, na msikiti mkubwa unaitwa Masjidi wa Goma. Ukilizia pale bana Masjidi wa Goma bana, na mtafuta tu Zaidi Baraka au Kasim Zaidi Baraka ndio maarufu wazee wetu sisi hao. Mashaallah, alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, asante sana. Huyo ni baba mzazi wa shekhe wetu Sheikh Ramadhan Ibn Baraka.
Shekhe mwenyeji wetu wa Tabora hapa, labda nikuulize swali, ni mzaliwa wa Tabora au ni mfanya biashara tu?
Naam, naam.
Kwa sababu tumekuja ofisini kwako hapa. Kama
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Singida, wilaya ya Iramba, isipokuwa ni mlowezi katika wilaya ya Igunga.
naam, naam,
Na miaka mingi nimesoma hapa kuanzia darasa la kwanza
naam,
mpaka darasa la saba.
naam,
Baadaye nikawa nimetoka kwa ajili ya utafutaji wa kimaisha. Mwisho nikawa nimerejea tena mwaka 2010 na mwaka 2007, 2007 nikawa nimerejea rasmi kwa ajili ya fantashiru
bil
fil ardhi
Naam.
naam, naam, fadhila.
wabtaghu min fadlillah.
Naam. Mashaallah.
Labda hali ya Uislamu hapa Tabora ikoje? Waislamu hapa wana mwamko na dini au labda vipi?
Hali ya Uislamu ni wastani, naweza kusema labda nusu bin nusu kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, isipokuwa ndio tunajitahidi katika juhudi ya kulingania ili kusudi tutoke katika Uislamu tusogee kidogo tuwe waumini.
Inshallah.
Manake Uislamu peke yake hautoshi. Manake Muislamu anatakiwa kutekeleza swala tano, Muislamu anatakiwa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla ayafanye na kujiepusha na makatazo.
Hayafanyi.
Sasa leo tumekuwa tunachanganya changanya mambo, ndio mtihani tulionao.
Basi shekhe, tunashukuru kufahamu. Inshallah Allah akuzidishie, akufanyie kheri katika biashara yako na katika mambo yako yote.
Amin, amin, amin.
Amin.
Tuzidishie sote inshallah.
Amin. Inshallah. Sheikh Ramadhani, narudi kwako. Labda Waislamu wape hata maneno hata kwa dakika mbili, wape kidogo vitu inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Alaikum salam.
Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rahma kipenzi cha umma Habibi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, insha Allah mimi nitazungumza kidogo insha Allah. Nitazungumzia nini? Nitazungumzia kuhusu Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
kwamba yeye Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
mwalimu wake alikuwa ni Malaika Jibril.
Naam.
Mwalimu wake alikuwa ni Malaika Jibril
Alayhi salam.
alayhi salam. Ni pale alipomwambia iqra, soma. Alipoambiwa iqra, soma, Mtume akasema mimi sijui kusoma. Malaika akamwambia tena read. Kwa Waingereza wanaita read, soma. Kwa Waarabu wanaita iqra, soma, soma. Mtume akarudia tena kusema vile vile, mimi sijui kusoma, sijui kusoma mimi. Mtume akabanwa mbavu kwa ajili ya kusoma. Akaambiwa tena kwa mara ya tatu iqra, Mtume akasema mimi sijui kusoma. Mtume akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam.
Allama al-insana ma lam ya'lam.
Usikate simu.
Allah anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Usikate simu, nenda akachukue hela.
Khalaqa al-insana min 'alaq, amemuumba mwanadamu katika pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mkarimu sana. Alladhi 'allama bilqalam, amemfundisha elimu kwa wasita msaada wa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, allama al-insana ma lam ya'lam. Zangu, amemfundisha mwanadamu chungu ya elimu na akapata elimu. Ilmu ndio ilmu, al-ilmu asli al-ulum, Al-Quran asli al-ulum, Qurani ndiyo asli ya ilmu zote. Quran, ilmu zote zimo ndani ya Quran. Kwa hiyo tufateni Quran na pia tusome, tusomeni ndugu zangu, sio ukajiona una madigirii kibao ukaona ndio ushamaliza kusoma. Hapana, soma ndugu zangu katika imani. Insha Allah nitaishia hapa. Billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nadhani wapenzi watazamaji wa channel yetu mmemsikia Sheikh Ramadhan akihimiza kuhusu swala zima la kusoma, kwa sababu hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa soma. Kwa Waislamu hata sisi tu wenyewe tusome, watoto wetu tuwasomeshe insha Allah.
Sawa. Naam, safi kabisa.
Inshallah.
Labda nimalizie kwa Sheikh Baraka, ana nini chochote cha kuambia labda wapenzi watazamaji?
Naam, sina mengi ya kuongea zaidi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ninamshukuru sana Allah kutupa neema hii, neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoto wadogo kufikisha ujumbe mzuri kabisa, kutoa maneno makubwa.
Sallallahu
Lakini hii ni dua ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume kipindi alipokuwa katika Isra na Miraji, alimwambia ya Rasulullah, omba chochote mimi nitakupa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Allah, mimi nitaomba nini? Kuwa Nabii Adam ulimpa hichi, Nabii Musa ulimpa hichi, Nabii Ibrahimu ulimpa hichi, nitaomba nini? Katika mambo mengi ambayo Allah alimwambia, nitaongea neno moja, alimwambia nitajalia katika umma wako watahifadhi maneno yangu ndani ya vifua vyao. Kwa hiyo ni miujiza ya Qur'ani, watoto wadogo kuhifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya vifua vyao. Kwa hiyo ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, umpa mtakaye ndugu zangu. Kwa hiyo machache sisi na mengi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi. Asante sana wapenzi wa channel, wafuatiliaji wa channel yetu ya Sheikh Ramadhan Baraka Online TV. Ingia hapo katika YouTube, andika Sheikh Ramadhan Online TV, subscribe. Pia waweza kuwasiliana na sisi juu ya screen hapo kwa mbele kuna namba zetu, utawasiliana na sisi muda wote, saa wote tunapatikana. Tunakushukuru Shehe kutukaribisha katika ofisi yako sana na kufanya interview hii.
Shukran, shukran.
Tunakutakia kila la kheri inshallah.
Allah atie baraka katika maisha yetu inshallah.
Tutuombee dua inshallah. Allahumma amin.
Dua nitamwachia kijana inshallah afanye dua.
Haya.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Amin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب المرض وعذاب المرض وعذاب المرض وعذاب الفكر وعذاب الكفر وعذاب القبر
Amin. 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 Amin.
Amin.
ومن شر فتنة المسيح الدجال.
Amin.
اللهم اجعلنا في قلوبنا نورا، وجعلنا في سمعنا نورا، وجعلنا في بصرنا نورا.
Amin.
اللهم تقبل دعاء، اللهم تقبل دعاء.
Amin.
Amin.
يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Amin.
حسبي الله ونعم الوكيل.
Amin.
صلى الله
Alhamdulillah.